Somo limeingia, somo la biashara ni kuhudumia watu, kazi ni kufanya vile bosi wako anavyotaka, sivyo vile wewe unavyotaka. Na kwa maana hiyo, watu tunaowahitaji katika mradi wetu, wale ambao mko kazini, kama mlikuwa na hizo tabia, na of course tunapataga simu, dada sijui anaanza kusema hey, bosi ni msumbufu. Sio bosi ni msumbufu, bosi anahitaji huduma. Amekuweka hapo sio kwa sababu kwa kazi unazotaka wewe kuzifanya, kwa kazi ambazo yeye anataka uzifanye. Kwa hiyo tafadhali, yani hii video naomba nitoe angalizo. Najua wadada wengi mnafuatilia social media zetu na huwa tunawasisitiza kwa wale ambao wana smartphone, fuatilia mradi wetu uweze kujua, uweze kujikumbusha vitu vya msingi, vitu vya muhimu. Kwa hiyo mojawapo ya kitu kikubwa naweza kusema cha muhimu kuliko vyote ni yani kuhudumia vizuri, kutoa huduma nzuri, kwa sababu hiyo ndio itakayokuhakikishia ujira mzuri, ya kutoa huduma nzuri. Kwa hiyo yale mambo sijui bosi ni msumbufu, huo ni uvivu na ujinga wa kutokujua uko hapo sio kwa ajili yako mwenyewe, uko hapo kwa ajili ya bosi wako. Hakuna bosi msumbufu, hakuna bosi mwenye gubu, hakuna kazi za manyanyaso. Manyanyaso ni kupigwa kazini, kutukanwa, lakini leta chakula chumbani, sijui leta hiki, fanya kile, fanya kile. Hayo ndio yaliyokupeleka hapo nyumbani kwake. Yaani kilichokupeleka nyumbani kwake ni vile anavyotaka wewe ufanye. Vile vitu ambavyo alisema nahitaji mtu ambaye atakuwa ananifanyia hivi na hivi na hivi, atanisaidia hivi na hivi. Kwa huo ujinga wa kusema kwamba haya ni manyanyaso, sijui Waswahili wakipata hela, sijui mabosi wa Kiswahili, kila mtu ana mahitaji yake. Jifunzeni, acheni ujinga. Kila mtu ana mahitaji yake, mabosi hawawezi kufanana. Ukikuta bosi ambaye bado ni old school atakwambia chumbani kwangu usiingie, nitafanya mwenyewe usafi, sawa, ataendelea na mambo yake ya old school. Lakini kuna mabosi ambao wanarani nyumba zao kama mahoteli, kwamba yani yeye akishaamka mfanyakazi atapita kufanya housekeeping, kuhakikisha kwamba amefanya usafi vyumba vyote, hakuna chumba cha bosi, hakuna chumba cha nini, kote anasafisha. Ya? Kuna wengine wao, chakula cha mume wangu mimi ndio napika, old school, sawa. Kuna watu wa hivyo bado wana operate maisha yao hivyo, na sisemi kwamba ni kitu kibaya, lakini lazima mjue kwamba kila mtu ana mahitaji yake. Kuna wengine kama sisi hatupendi kabisa kuingia jikoni. Kwa hiyo dada ambaye atakaa hapa lazima apike. Mimi si, yani hakuna sijui mimi nikapike chakula cha mume wangu. Chakula ni chakula, kinataka chakula kwetu, chakula kinapikwa, wote tunakula. Ya? Kwa hiyo hiyo mindset, hizo fikra za yani za sijui niseme, maana hata sio sitaki kusema za kizamani, ila nataka tu niwasaidie wadada ambao mnatafuta kazi. Mnatafuta kazi kwa sababu nyie mna shida ya hela, lakini kwa bahati mbaya sana mnataka mkafanye hizo kazi vile mnavyotaka nyie. Hapana, kazi utafanya vile bosi wako anavyotaka. Na hao ndio wadada ambao nataka waje kufanya kazi na mradi wetu wa Wadada Center. Kama siku zote ninavyosema, mimi sihitaji tu dada ili mradi dada, dada ambaye hataki kutransform akili yake, hataki kujifunza mahitaji ya mabosi, hataki kujifunza mahitaji ya kazi yake, huyo dada hatumuhitaji kwenye huu mradi kabisa. Na ndio maana kwenye mikataba yetu si ni wakali sana. Kwanza ndio maana tukaweka utaratibu kwamba mshahara wa kwanza unakuja hapa ofisini, ili kama ukimaliza mkataba wako utarudishiwa. Kama hukumaliza ukafanya uzembe uzembe wako wa kusema bosi anagubu, bosi sijui anasumbua sana, bosi nini, unaondoka, bosi wako tunampatia dada mwingine anayejielewa, anayejitambua, ambaye ataenda kuhudumia bosi anavyotaka, sio yeye anavyotaka nyumbani kwake. So ndio maana sisi ni wakali sana na hatuchezi wala hatuna muda wa kupoteza. Kwa hiyo wewe ukishakuja hapa ukataka kwenda kujipotezea muda, utapoteza mwenyewe, kwa sababu utapoteza mshahara wako wa kwanza ambao utatumika kwenda kumpa bosi wako dada mwingine. Umeona? Kwa hiyo sisi hatutaki kabisa watu wa staili hiyo, watu ambao hawataki kujifunza, watu ambao hawataki kujielimisha, watu ambao hawataki kubadilika, wanataka tu kuishi kama walivyoishi mababu zao na mabibi zao huko. Oh, chakula cha mimi, chakula cha mama yake anapika mwenyewe. Kwani chakula cha mama yake anapika mwenyewe maana yake nini? Wewe umepelekwa hapo, pika, jifunze kupika vizuri. Sasa hivi watu wana platform nyingi sana za kujifunza. Jifunze, jiongeze. Usiseme tu oh, chumbani kwake siwezi kuingia. Ni mambo ya kijinga jinga hayo, achana nayo. Yeye bosi akikwambia usifanye, then hapo ndio unapoweza kusema kwamba okay, bosi alinikataza nisipike, atapika mwenyewe, au nisiingie chumbani kwake kufanya usafi, atafanya mwenyewe. Hao mabosi unajua bado wapo and it is fine, lakini wewe usianze kujiwekea mipaka na ujinga ujinga wenu huo. Usianze kabisa kujiwekea mipaka. Yani ananituma mimi nipeleke chakula chumbani, ndio peleka. Kwani kuna shida gani wewe? Kwani uko hapo sasa? Kwani umpangie kazi wewe za wewe kufanya?
Hapana. Kwa hiyo wadada wa hivyo sisi kwenye mradi hatufanyaje? Hatuwataki. Wadada wa kujiwekea mipaka, wa kupangia mabosi kazi ambazo wao wanataka kufanya wakati wako kwenye biashara, wanalipwa ujira, wanalipwa mishahara, wanataka wapange kazi za kufanya. Hapana, hawa wadada hatuwataki kwenye huu mradi kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo somo ndio hilo. Wale ambao wataelewa hili somo ni watu ambao watafanikiwa sana kwenye maisha yao, kwa sababu biashara zote duniani zinazofanyika watu wanafanya kulingana na mahitaji ya watu. Wewe simu ulionayo sio mtengenezaji wa simu alikuja akakwambia ununue hiyo simu, ni wewe ulikuwa unahitaji. Wewe unataka iPhone, nataka Samsung, nataka sijui nini, brand mbalimbali. Kwa hiyo hata mavazi unayovaa, wauza maduka sio wao wanaokuja nyumbani kwako kukwambia nunua hii, nunua hii. Wewe ndio unaenda unasema naenda duka fulani, unachagua unachokipenda wewe. Sasa hata hizi kazi za ndani unaenda kufanya anachotaka bosi wako. Yaani siku zote sikio lako msikilize bosi wako anataka nini. Ukifanya hivyo sio tu kwenye kazi za nyumbani, kwenye biashara yote. Ndio maana sisi sasa bosi anapopiga simu cha kwanza, oh, nataka dada wa nani, nawaambia sikiliza kwanza, sisi tunataka tukupe mahitaji yako, wewe unahitaji nini? Yaani bosi anatuambia mahitaji alionayo, kazi zake alizonazo na mahitaji yake. Wewe unataka bosi anasema tunataka dada wa 100,000. Anamwambia sio unataka dada wa 100,000, wewe unahitaji nini kwenye huyu dada, unataka aje afanye nini? Utamsikia, oh, yani mimi nasafiri sana au niko busy sana, kwa hiyo nahitaji dada ambaye ataweza kukaa na nyumba yangu. Hayo ndio mahitaji yake. Sasa dada wa 100,000 sio dada ambaye ana uwezo sana kwenye nyumba ile ya kujitegemea, kwa sababu ni bosi ambaye anahitaji dada ambaye yuko independent, ana uwezo wa kujiongoza na kujiongeza, akasimamia nyumba vizuri, akakaa na familia yake, watoto wake vizuri. Kwa hiyo tunapoanza kutafuta hitaji la bosi, yeye anajua tu unahitaji dada kwa sababu ndio mila na tamaduni. Nahitaji dada. Kuna zaidi ya dada mwenye uwezo gani? Kwa sababu wewe una mahitaji gani? Huko nyumbani muda wote. Kwa hata tukikupa traditional utamsimamia, maana traditional bado uwezo wao wengi ni mdogo sana. Ni watu wa kusukumwa, ni watu wa kuelekezwa, ni watu wa kusimamia, ni watu wa yani kila saa jambo lile lile unarudia unarudia, traditional hao. Sasa usiseme tu nataka huyo dada tu wa 100,000. Ukweli ni kwamba unataka kweli dada wa 100,000 au kwa sababu ya hela, unahitaji hela, lakini mahitaji, kwa sababu vurugu zitakuja kuanza dada akishafika. Oh, dada huyu hawezi hiki, dada hawezi hiki, dada huyu. Sasa wewe si useme unataka tu dada wa 100,000? Kwa ndio maana sisi sasa hatuendi kwenye kuangalia hela. Kwanza tunaangalia wewe hitaji lako, huyu dada unataka aje afanye nini? Kwa hiyo tutakushauri, maana yake mpaka unakuja kumchukua, hata kama wewe uwezo wako wa pesa ni mdogo na ukasema jamani, pamoja na ushauri wote lakini bado huyo wa 100,000 ndio unaweza kuafford, tunakwambia lakini umeshajua huyu wa 100,000 kwamba yani consequences zake, changamoto zake umeshazijua, ili baadaye tusije tukagombana ukaanza kusema huyu dada hajui kupika. Dada ni traditional, ni wadada ambao wako kwenye stage ya kujifunza, kufundishwa vitu vingi, traditional dada. Maana hata mimi kupika nilijifunzia sana kule kwenye nyumba niliyoenda kufanya kazi. Nilikuwa najua basics ambazo nilifundishwa nyumbani, lakini kwa sehemu kubwa nilijiboresha sana nilivyokuwa kule kwa bosi wangu kwenye kazi za ndani. Kwa hiyo wadada ambao ni wa traditional walio wengi hawaji wana ujuzi mkubwa sana wa kupika. Sasa wewe kama ni mtu ambaye unataka upikiwe tena vyakula vya kisasa, utakuwa unamuonea. Ndio hapo tunakwambia nenda kwenye professional ambaye ameshasomea mapishi, ana ujuzi mkubwa wa kupika vyakula mbalimbali. Professional akianza tena na yeye hajui kupika, huyo tunamuondoa dakika 0. Yaani kufumba na kufumbua, huyo anatakiwa atoke. Why? Kwa sababu unalipa huduma za juu alafu mtu anayekuja uwezo wake ni mdogo. Okay? Haya, na imani mmeelewa jamani. Nasisitiza tu wadada ambao mko kazini mfanye kazi kama mabosi wenu wanavyotaka, sio nyinyi mnavyotaka. Lakini pia kama hamtaweza kutoa huduma kama mabosi wanavyotaka, utaratibu wetu wa mkataba ni kuwabadilisha, ni kubadilishwa. Na ukibadilishwa maanake umeshindwa kutoa huduma, umeshindwa, yani umevunja mkataba kwa sababu wewe umeshindwa kufanya kazi vile bosi wako anavyotaka. Hiyo haina manyanyaso, acheni ujinga na upumbavu. Hakuna manyanyaso kwenye kufanya kazi. Manyanyaso yako kama unapigwa, kama unatukanwa, kama unanyimwa chakula, maana hizi kazi unakula nyumbani kwa bosi, unalala kwa bosi, kama unalazwa kwenye sijui mabanda gani. Lakini kazi, niletee chakula chumbani, niletee sijui hiki nini, hivyo ni vitu vya kawaida, na hayo ni mahitaji ya mabosi, na mabosi wanatofautiana. Kwa hiyo muache ujinga ujinga wa kusema hapa oh, huu ni unyanyasaji, huu ni nini, sijui mabosi wa nini. Nyie mtakuwa hamjui nini maana ya biashara. Sasa jifunzeni,